Moja kati ya video hii ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni pamoja na hii video ya mchungaji Msigwa ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa mara baada ya kushindwa na Joseph Mbilinyi. Sasa siku ile akawa ameondoka. Tulikupatia matukio yote ambayo yalikuwa yanaonyesha namna gani ambavyo anatoka pale katika ukumbi, na baada ya kushindwa uchaguzi alitoka kinyonge sana na akawa anaonyesha namna gani ambavyo ameumia kusema kweli mara baada ya wapiga kura ama wajumbe kuweza kumwangusha.
Kwa sababu mimi ndani ya chama nimekuwa nikisema ukweli, nimekuwa nikikosoa. Sasa kuna tikisi nyingi zimefanyika ambazo nisingependa niziseme, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana marafiki zangu wote na tuliofanya kazi pamoja.
Kumbe alivyotoka pale waliondoka moja kwa moja wakaenda sehemu ambayo ilikuwa karibu na barabara, ndipo ambapo alianza kuzungumza na wajumbe wake. Na baada ya kuzungumza ukisikia hapa moja kati ya maelezo yake anasema kwamba yeye katika chama huwa ni msema kweli.
Mheshimiwa Issa, Mheshimiwa Mwakajoka, na
Sasa kunaonekana kwamba kuna mambo ambayo yamejificha kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yanamtatiza kwa kweli. Na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa analalamika Peter Msigwa kabla hata ya uchaguzi ni kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi ulikuwa ametangazwa kwa yule ambaye ni msimamizi. Msimamizi wa uchaguzi huo alikuwa ni Benson Kigaila. Mara ya kwanza alikuwa mpangiwa John Mrema ambaye yeye alimtilia mashaka mara baada ya kuweza kumuona akiwa anapiga piga raundi na huyu Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sasa watu wengi wakawa wamekuja hapa katikati, wamejaji, aliandika na barua pia ya kupeleka katika kamati kuu ya Chadema, lakini akabadilishiwa mtu ambaye akapelekewa kuwa ni Benson Kigaila ambaye yeye ndo alikuwa msimamizi wa uchaguzi na kula zilihesabiwa. Utofauti wa kwake na Joseph Mbilinyi ilikuwa ni kula mbili tu ambazo zilipelekea yeye akaweza kushindwa uchaguzi. Sasa hii ni video ambayo inaonyesha akiwa usiku akiwa na hawa wahamasishaji wake akiwa anawazungumza, na kuna wengine hapo nawasikia wakiwa wanalia wanatoa sauti na yeye akiwa anatoa hotuba ya kwamba anakiri kweli ameshindwa, lakini kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia chama chake, anashindwa kuelewa haya mambo ni kwa nini amekuwa hivi, lakini siku zote ni msema ukweli na ataendelea kusema ukweli. Amekubali ameshindwa, lakini hatakubali kwamba ameshindwa kwa kigezo hiki ambacho akiona kwamba yeye ameshindwa. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yamekuwa ni magumu kwa kweli kupitia kwa mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuvuliwa uwenyekiti na Joseph Mbilinyi ambaye alishinda kwa kula 54 kwa 51. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaona namna ambavyo mambo yamekuwa ni magumu kwa kweli. Hawakuamini kabisa wana wahamasishaji wa Msigwa mara baada ya kupewa hizo taarifa za kuhusiana kwamba ameshindwa uchaguzi na Joseph Mbilinyi. Na awali wakati uchaguzi haujaanza, siku ya uchaguzi yenyewe, wale wa Sugu walikuwa wamepata shamra shamra kweli, wakiwa wanaamini kabisa lazima watashinda, na walikuwa wameanza kumbwembwe, maombi na kadhalika, lakini wa mchungaji Msigwa alikuwa amekaa kimya kabisa. Sijui alikuwa anafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea ama ilikuwa ni la. Tazama hapa na nikuachie video hii uone namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiamini kwamba huenda siku hiyo ilikuwa imepangwa wao kuweza kushindwa kabisa kwa huu uchaguzi ambao umekuwa ni watu wamekuwa wakiuomba wameshindwa kuendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema. Tazama video hii namna ambavyo mchungaji Msigwa akiwa anazungumza hapa na wananchi mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza nao siku ile ile usiku alipojificha nao kwenye chimbo ambalo sisi na wewe hatulifahamu ni sehemu gani, lakini hii ilikuwa ni njiani wakati anaelekea nyumbani pale Iringa. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Kwa sababu mimi ndani ya chama nimekuwa nikisema ukweli, nimekuwa nikikosoa. Sasa kuna tikisi nyingi zimefanyika ambazo nisingependa niziseme, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana marafiki zangu wote na tuliofanya kazi pamoja. Mheshimiwa Issa, Mheshimiwa Mwakajoka, mwenyeviti wa majimbo na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.